Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zinazotufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kuhusiana na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja na ujumbe ambao umeweza kuupeperusha kwa kutumia ukurasa rasmi wa Twitter wa Azimio TV. Ikumbukwe hapo mbeleni, kabla ya mahakama ya juu kupinga mswada wa fedha mwaka 2023 na 24 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, kinara mkuu wa muungano Azimio la Umoja aliweza kuweka wazi kwamba mswada huo wa fedha hautaweza kupitishwa na hautaweza kutumika katika taifa hili la Kenya. Na asubuhi ya leo ujumbe mzito umeweza kupeperushwa kuhusiana na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kuendeleza maandamano yake tarehe 7 mwezi huu mwaka 2023. Ila kabla na kufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, ukurasa rasmi wa Azimio TV umeweza kuchapisha habari kuhusiana na jinsi ambavyo kinara mkuu wa muungano Azimio la Umoja ataweza kurudi mitaani kwa ajili ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza na pia kupinga huo mswada wa fedha wa mwaka 2023 hivi sasa ukiwa umeweza kuzuiwa na mahakama ya juu. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na kinara mkuu wa muungano Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa ujumbe huo mzito wa kurejesha maandamano yake rasmi katika taifa hili la Kenya? Je, maandamano hayo yataweza kuleta tofauti yoyote ile katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.